Asubuhi, ya saa 7 na ya jioni. Si inakuwaga namna hiyo? Akikaakaa anaambiwa wachana na ile ya saa 7, meza ya asubuhi na ya gani? Kukaakaa anaambiwa wachana na yote, meza mo. Kutoka hapo wachana na tembe, enda chukua jembe ukafanya nini? Uchumi wetu itakuwa sawa, haitakuwa sawa? Na sisi pale tumemshikilia huyu rais, na sisi kazi yetu ni kumsaidia. Yeye anatuongoza pale, anapanga, yetu ni kutekeleza yale anasema. Na ndio nimesema jana nikiwa pale Chepalungu, nawauliza hao viongozi wetu, hawa vijana wetu, rais amechaguliwa mwaka uliopita, wengine wameanza kuongea ati vile watarithi huyu rais, na ni mwaka moja, wanataka kumgawa akiwa uhai, si wangoje? Saa hii ni mambo ya kuongea mambo ya kurithi rais? Hii ni wakati ya kazi, na tunataka kuomba viongozi wote, let us focus kumsaidia rais. Mambo ingine yale mko na maneno huko mbele, mtaongea huko baadaye. Wakati huu rais na sisi wote we are focused kwa mambo ya service delivery, mambo ya kujenga barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya watoto kusoma. Hiyo ndiyo kazi ambaye iko mbele yetu. Sisi tumechaguliwa juzi, hatuwezi ongea mambo ya uchaguzi saa hii. Saa hii ni wakati ya kazi. Mnataka tuongee kazi ama siasa? Wangapi wanasema tuongee mambo ya kazi? Kwa hivyo sisi tunashukuru nyinyi sana watu ya Nandi, na mambo yenu iko sawa. Nyinyi msijali na msisukume rais sana ati kutangaza mambo mingi. Hii mambo ingine mwache tupangapange jioni jioni, si ndio? Si ndio? Mnataka tupange mchana ama jioni jioni? Kwa sababu unajua sasa kuna mambo ni mingi, na mimi mwenyewe nitarudi hapa siku 3 tusukume kazi. Mnataka nirudi? Iko pahali ya kulala? Iko maziwa? Chakula iko? Mahindi iko? Na hii baridi tutafanya nini juu yake? Eh? Ati? O, mtapanga? Mtapanga namna gani? Ama hiyo ni maneno ya jioni jioni? Asante sana, sisi tunapenda nyinyi na nyinyi watu ya Nandi. Kwa hii serikali ya William Ruto, wakati ya mambo yenu kunyoroka ni hii serikali hii ya William Samoei Ruto. So nyinyi mkae hapo, muendelee kumuombea, kumuunga mkono. Nilikuwa pale jana Chepalungu, nikauliza watu ya huko, niliona kijana mwingine alifukuzwa hapa na watu ya Nandi Hills, ameenda pale kupiga serikali, watu wanapiga makofi. Siku mbolea ilikuwa shilingi 7,000, alikuwa kwa hiyo serikali, hakuwa anaongea. Siku hawa Wakale waliumizwa na hiyo serikali, alikuwa pale haongei. Alafu sasa akienda kuleta siasa duni, watu nashangilia. Mnatakiwa hiyo watu mkiwaona, mnauliza, siku tulihangaishwa, siku tuliumizwa, mlikuwa wa? Mtawauliza, mtawauliza, kwa sababu hatuwezi sahau wale wote watu walikuwa wanamhangaisha huyu rais kutoka eneo hili. Msikuje kusahau. Unajua binadamu ni watu ya kusahau haraka. Si muko na record? Si muko na record? Wale walikuwa wanamtatiza na kumhangaisha, muweke pahali kwa record. Wakija mnawauliza, ni sawa, hiyo mnasema ni sawa, lakini siku ile tulikuwa tunaumia, mbolea ilikuwa shilingi 7,000, hamkuwa na mdomo. Mbona hakuwa mnaongea? Saa hii ndio mnaanza kuongea. Saa hii mbolea imeteremuka, mbona hamsemi imeteremuka? Wakati ule unga ilikuwa 230, imeteremuka mpaka 130. Saa hii mnakuja kutuambia nini? Mtawauliza hiyo maneno. Nimeshukuru sana, asanteni. Mjitayarishe tumkaribishe kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya.